Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol anakabiliwa na shinikizo kubwa la kujiuzulu kufuatia tangazo lake tata la sheria ya kijeshi Martial Law, ambalo lilidumu kwa muda mfupi lakini lilizua machafuko makubwa nchini humo. Vyama vya upinzani, waandamanaji na hata wanachama wa chama chake cha People Power Party PPP wamekosoa vikali uamuzi wake, wakisema ulikuwa kinyume na katiba na tishio kwa demokrasia. Chama cha Democratic Party, ambacho ni chama kikuu cha upinzani, kimetangaza mipango ya kufungua mashtaka ya uhaini dhidi ya Rais Yoon na maafisa wake wakuu, wakiwemo mawaziri wa ulinzi na mambo ya ndani. Chama hicho kimetaja tangazo la sheria ya kijeshi kama kitendo cha uasi na kimetishia kuanzisha mchakato wa kumwondoa madarakani endapo Yoon hatajiuzulu mara moja. Rais Yoon pia anakosa uungwaji mkono ndani ya chama chake. Ripoti zinasema kuwa PPP inajadili iwapo iombe rasmi kujiuzulu kwake. Kiongozi wa chama hicho Han Dong-hoon amelaani tangazo hilo la sheria ya kijeshi, akilitaja kuwa ni kinyume na katiba na kumtaka Rais Yoon aelezee uamuzi wake. Katika hotuba yake ya usiku wa manane, Rais Yoon alieleza kuwa tangazo hilo lililenga kuilinda Korea Kusini dhidi ya vikosi vya kikomunisti vya Korea Kaskazini na kuondoa viumbe vya kupinga taifa. Lakini wengi wamekosoa matamshi haya wakisema yanachochea mvutano kati ya Korea Kusini na Kaskazini. Kwa kushangaza, Korea Kaskazini haijatoa tamko lolote kuhusu matamshi ya Yoon, hali ambayo wachambuzi wanasema inaweza kuashiria tahadhari ya kimkakati. Wakati wa utekelezaji mfupi wa sheria ya kijeshi, wanajeshi wapatao 230 waliingia katika viwanja vya bunge la taifa mara kadhaa wakitumia helikopta. Hata hivyo, wabunge walipiga kura kufuta sheria hiyo muda mfupi baada ya kutangazwa. Katibu mkuu wa bunge Kim Min-ki ameahidi kuwawajibisha kisheria wanajeshi walioshiriki katika ukiukwaji wowote wakati wa utekelezaji wa sheria hiyo. Bunge linapanga kumfungulia mashtaka Rais Yoon. Mchakato huu unahitaji takriban wabunge 201 kati ya 300 kupiga kura ya kumwondoa madarakani. Ikiwa hatua hiyo itaidhinishwa, swala hilo litaenda kwenye mahakama ya kikatiba ambapo walau majaji 6 kati ya 9 wanapaswa kuunga mkono uamuzi huo ili rais aondolewe rasmi. Hali ya kisiasa nchini Korea Kusini inabaki kuwa ya wasiwasi, huku waandamanaji wakiendelea kudai uwajibikaji na urejeshaji wa demokrasia nchini humo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.